Bwana karibu, na leo tupo na Lionel Messi ambaye hadi hivi sasa ameshatangazwa rasmi katika klabu ya PSG kucheza kwa muda wa miaka miwili, ametangazwa hivyo. Hii kwa upande wa Barcelona ni kitu ambacho kinakuwa kigumu sana, na sasa hapa tunapata kuona mastaa wakubwa, nyota zaidi Lionel Messi pia na Neymar wakitokea Barcelona, ambapo wanaenda kuungana na mkali anaitwa Mbappe. Kwa hivyo kikosi cha PSG kwa sasa hivi kitakuwa ni kikosi ambacho tukiangalia tutakuwa tunasema kwamba ni kikosi ambacho ni noma sana kutokana na mastaa waliopo, hasa kabisa tukiweza kuangalia Messi, Neymar na pia tunampata Di Maria, na pia wapo wengi ambao ni wakali wanapatikana pale. Na hii baada ya kuwa Messi amefika pale PSG ni kama mchezo umeanza mwanzo, ni kama ligi, yani kama vile utamu sasa ndio umeanza, kwa sababu watu wengi walikuwa wanawaza sana, je, Messi ataendelea kukita pale Barcelona? Man City waliwania saini yake lakini hawakufanikiwa, lakini mwisho wa siku PSG imeweza kumdaka mchezaji huo. Na PSG ni klabu ambayo tumepata kuona hivi karibuni imekuwa ikionekana kuwa na wachezaji ambao ni wakubwa na imekuwa na mtaji mkubwa sana, na sasa inakwenda kuonesha jinsi gani ambavyo sasa hivi ina uwezo mkubwa sana baada ya kumchukua mchezaji huyu Messi, Lionel Messi kufika katika mechi hiyo. Basi mimi nakuomba uweze kusubscribe tuweze kuwa pamoja kwa taarifa zote. Asante sana la ziada.